Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd.
Mtolee, mtolee.
Tupo katika mwendelezo wa darasa zetu za kila siku kama hii ya leo, katika kujikumbusha na kufuatilia historia juu ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naona ya moto.
Ama darasa lililopita tuliishia katika ile safari ya tatu ya Makuraish kumwendea Mzee Abu Talib wakimtaka amzuie mtoto wa ami yake ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuacha kulingania dini na kueneza dawa yake. Tumeona katika safari ile kwa mbinu yao iligonga mwamba na hatimaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaendelea kulingania dini na ami yake akawa anamkingia kifua na kumlinda. Baada ya hapo sasa ndio ikafuata idhaa Quraishi li Rasuli sallallahu alaihi wasallam, yakafuata maudhi ya Makuraishi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuona kila akimzuia mbinu zao zinafeli, kilichofuata sasa wakaanza kumfanyia maudhi. Akhadhat Quraishi tudhi lirasuli sallallahu alaihi wasallam, walianza Makuraishi kumuudhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watastahzi'u bihi, na kumcheza shere na kumkebehi, hususan idha dhahaba ila salati, hasa hasa anapokwenda katika swala, anapoenda katika swala kwenye kamba ile au kutufu, ndipo walikuwa wanafanyia maudhi. Baada ya kuona kila akimzuia sasa wanashindwa, na Bwana Mtume aendelea kueneza dawa yake, wakaanza kumfanyia maudhi. Wakana ashaddahum idhaan lirasuli sallallahu alaihi wasallam, na walikuwa wabaya wao zaidi kwa maudhi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kundi Jamaatul Mustahziina, kundi la wacheza shere. Miongoni mwao akiwepo bwana aliyejizolea umaarufu juu ya kumuudhi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiitwa Amr ibn Hisham ibn al-Mughira al-Makhzumi, anatoka katika koo la Makhzumi al-Qurashi, katika kabila la Makuraishi, ambaye ni Abu Jahal. Pia akiwepo Walid ibn al-Mughira na Uqba ibn Abi Mu'ayth, alikuwepo na Abu Lahab pamoja na mke wake.
Allahumma salli.
Hawa ndio walikuwa wabaya wao zaidi wa kumcheza shere Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilipokea moja ya masiku Abu Jahali akawaambia Makuraishi, hivi nyinyi mnaona anachokifanya huyu Muhammad? Kwanza amekuja ameaibisha dini yenu, akatukana miungu yenu, akawadhalilisha baba zenu, akafanya miungu yetu mingi kwa Mungu wake mmoja. Mimi kesho nataka nawaahidi, nataka nifanyie jambo. Kwa kesho mimi nitasimama na jiwe kubwa, jiwe ambalo siwezi kulibeba. Nitaamka mapema, nitamsubiri pale msikitini, ili akifika namsubiri akisujudu, naenda kumponda nao kichwani, basi nikishamuua itakuwa habari zake zimeisha. Kweli mawili, aidha mnizuie mimi au la, sihofi chochote watakachokifanya Abdi Manaf kabila lake baada ya kulifanya tukio hili. Basi wakaondoka na ahadi ile. Asubuhi kweli mapema, Abu Jahali akachukua jiwe lake akamsubiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Makuraishi wapo katika tunge lao wanasubiri kitatokea kitu gani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusujudu, Abu Jahali akatoka na jiwe lake. Alipomkaribia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanashangaa ghafla akalitupa lile jiwe chini, akabadilika rangi uso wake kutokana na uoga. Baada ya hapo akamuuliza Makuraishi, una nini wewe Abul Hakam, maana alikuwa anaitwa baba hekima, una nini Abu Jahali, mbona tunashangaa? Akamwambia, nyinyi hamjui kilichonikuta. Qumtu ilaihi liaf'al ma qultu lakum, nilisimama ili nifanye kile nilichowaambia, nilichoahidi. Aradha li fahlu min al-ibli, ghafla alinitokea dume la ngamia. Wallahi ma raaitu mithlahu qattu, na kwa Mwenyezi Mungu sijapata kuona ngamia kama yule hata siku moja. Hamma bi an yakulani, anashughulika juu ya kutaka kunila. Baada ya kufikishiwa habari zile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, dhaka Jibril, huyu ni malaika Jibril.
Walau dana la akhdhahu, na lau angenikaribia basi angemtafuna. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Baada ya pale kuondoka, ikazidi chuki kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuanza kumtangazia kwa Bwana Mtume Muhammad ni mchawi, anatembea na ngamia, yalikuwa maudhi yanaendelea kama hivyo. Wakana yuqabiluhum lirasuli sallam bisabri, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakabiliana nao kwa subra, wa lutfi na ulaini, wal afwi na msamaha. Pamoja na maudhi yote haya, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iwe wanamjia kwa heri au kwa shari, yeye alikuwa anapokea kwa njia nzuri, anawasamehe, anawafanyia ulaini na upole na kadhalika. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabi.
Na tukiangalia tunazojifunza katika kisa hichi, kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa maudhi mengi sana, na ukichunguza aliyofanyia maudhi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu wake wa karibu, lakini pamoja na maudhi yale hayakumtoa katika njia sawa sawa. Lakini pia tumeona alikuwa anakabiliana nao huko kwa upole na subra na misamaha. Mimi na wewe huenda katika maisha yetu tunakutana mambo kama haya ya kutuudhi, tunakuwa katika upande gani? Ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapokea kwa njia nzuri na kusamehe, kwa hiyo mimi na wewe tunataka tujipambe na sifa hizi. Inshallah leo tutaishia hapa, na mlango wa maudhi ni mrefu sana, kwa hivyo kila siku tutakuwa tunaangalia baadhi ya maudhi aliyofanywa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja waliokuwa wema ambao wanasikiliza maneno kisha akafuata yaliokuwa mazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.